Nayo nuru hawaioni. Sisi tulio wa nuru tuwaelekeze, tuwaleteni kwa Bwana. Wapo watu wengi walioko gizani, nayo nuru hawaioni. Sisi tulio wa nuru tuwaelekeze, tuwaleteni kwa Bwana. Astahiliye sifa, astahiliye sifa, astahiliye sifa milele. Tukaimbe pamoja, tukamsifu pamoja, astahiliye sifa milele. Astahiliye sifa, astahiliye sifa, astahiliye sifa milele. Tukaimbe pamoja, tukamsifu pamoja, astahiliye sifa milele. Siku zetu kama kivuli kinapita, mimi nawe tujiulize, wakati uliokubalika ndiyo sasa, turejeeni kwa Bwana. Siku zetu kama kivuli kinapita, mimi nawe tujiulize, wakati uliokubalika ndiyo sasa, turejeeni kwa Bwana. Astahiliye sifa, astahiliye sifa, astahiliye sifa milele.
Zungumza na kila nafsi iliyojihudhurisha mahali hapa, maana tuko tayari kukusikiliza. Amen. Tumepewa neno la Mungu kutoka kitabu cha nabii mkubwa, Nabii Isaya, mlango wa 41 mstari wa 6 na wa 7. Nabii Isaya mlango wa 41 mstari wa 6 na wa 7. Niwatangulie kusoma katika jina la Bwana. Wakasaidiana kila mtu na wenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yeye apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema. Naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Amen. Leo tunajifunza kwa habari ya umoja na kusaidiana. Hebu sema umoja na kusaidiana. Ni siku kuu ya KKKT. Wazo kuu linasema pamoja tujenge kanisa la Mungu. Pamoja tujenge kanisa la Mungu. Kwa hiyo, kwa masomo yote tuliyosoma, na nashukuru kwaya zetu zimeimba kulenga ujumbe, tunaitwa kujua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Basi tudumishe umoja. Amen. Umoja ni, utengano ni, kwa hiyo tudumishe umoja. Wapendwa, Yesu akijua kwamba umoja ni kazi ngumu kuunganisha, akaamua kuuombea katika Yohana 17:21. Anaomba kwa bidii, Baba, wote wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo umoja. Yeye ametangulia kuonyesha nguvu ya umoja, nguvu ya Baba Mungu muumbaji, nguvu ya Mwana mkombozi na nguvu ya Roho Mtakatifu mtakasaji. Wote wanafanya kwa lengo moja, kumhudumia mwanadamu. Amen. Na ndipo anaomba anasema, Baba, na wao wawe na umoja kama na sisi tulivyo na umoja. Na nguvu ya umoja inaonekana katika Zaburi ya 133 pia. Ukisoma anasema, nafikiri tunaifahamu. Hebu tuiseme. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Maana ndiko Bwana alikoamuru, na tena uzima wa milele. Bwana asifiwe. Nguvu ya umoja ina nini? Jamani, situkae pamoja tu. Nguvu ya umoja ina nini? Baraka. Alafu si tu baraka, hatimaye uzima wa milele. Hivi sasa kama hatutaki umoja, maana yake tunakataa nini? Alafu tunakataa na uzima wa milele. Wapendwa, tuwe wamoja, tutafute umoja, tutauangalia pamoja. Na wazee wetu maaskofu 7 wa dayosisi 7 zilizoanzishwa hapa Tanzania, wakijua nguvu ya umoja, wakaamua kuunganisha kanisa la Kilutheri. Kanisa la Kilutheri lilikuja kwa mgawanyiko kwa sababu ya vyama vya kimisioni vilivyotoka huko Ulaya. Kila chama kilipojiunda huko kikaja na mtizamo wake, kikashika eneo lake, kikafanya injili. Bwana asifiwe. Na vikawa na tofauti zao, na kila mmoja akafanya mambo yake mwenyewe. Sasa mbaya zaidi wakatugawanya pia. Yaani wanakuja na kitu kizuri, ndani yake wanatugawanya. Walitukuta Wachaga tuko pamoja tunaimba basaa tumeshikana, wakatukatakata vyama vya kimisioni. Sasa wakaenda kukaa kule Berlin, nafikiri mnajua historia. Kuna kitu kinaitwa Partition and Scramble Africa.
Sasa sisi tunapoenda kule Afrika tunaenda kugombana, wanakuja na Injili lakini wanakuja na unyonyaji wakati huo huo. Tunapokwenda kule tunagombana, tusigombane, hebu tuweke utaratibu. Ndipo wakaweka utaratibu kwamba wewe, mfano RC walipoleta Injili, wewe baki Rombo, alafu wewe Mlutheri baki hapo Marangu na Mwika, alafu mimi nitashika Kilema, alafu chama kingine kasema mimi nitashika Old Moshi, na wengine wakaja Machame. Sasa ni Tanzania ikawa namna hiyo. Wazee wetu walipoona wa kanisa la Kiinjili, mbona hawa ni Walutheri na hawa mbona ni Walutheri, sasa mbona tunakuwa tofauti? Ndipo wakaunganisha kanisa moja. Kuna kanisa la Iraq, kuna kanisa la Tanganyika ya Kaskazini, kuna kanisa la Iramba Turu, kuna kanisa la Tanganyika ya Magharibi kule Bukoba, Ubena Konde, na hivi wakaamua kuunganisha wapate kanisa moja lenye nguvu. Umoja ni utengano ni maadui wa kanisa walipokuwa wanaingia waliweza kuwasumbua, lakini kwa umoja wetu, umoja wa kanisa la KKKT, kwa sauti moja wakitoa hata tamko, na serikali pia inasikiliza, inasema hapa hatuwezi kuingia na kuharibu kitu, hebu tuache waendelee na jambo hilo, na wanakaza masikio kusikia hicho wanachosema kama kanisa. Lengo lao lilikuwa ni nini? Naomba nisikilize sana hapa. Hawa wazee walipoanzisha kanisa moja la KKKT walikuwa na vision au taswira, walitaka kanisa la namna gani? Anasema ni kuwa na ushirika wa watu wenye upendo. Hebu sema upendo. Amani, sema amani. Furaha na umoja, waliobarikiwa kiroho na kimwili, tuseme wenye tumaini la kuurithi uzima wa milele kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio ilikuwa lengo lao walipounganisha. Hiyo ndio maono yao, vision yao, kwamba ni walitaka kuwa na kanisa au ushirika wa watu wenye upendo, wenye amani, wenye furaha, wenye umoja, waliobarikiwa kiroho na kimwili, wenye tumaini la kuurithi uzima wa milele kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Msingi wa neno tulilosoma wa Isaya 41:6 na 7 wanatualika kupitia kichwa cha wiki kinachosema pamoja tujenge kanisa la Bwana. Tunaweza kujifunza mambo mengi, lakini mimi nimechagua pale mambo manne. Jambo la kwanza anaangalia kwa habari ya tusaidiane. Hebu sema tusaidiane. Na kwenye neno anaanza na neno hilo, wakasaidiana kila mmoja na mwenzake. Wapendwa, tusaidiane. Turudie tena, tusaidiane. Lakini jambo la pili anasema wakahimizana kwa kazi njema. Tuhimizane, si tuseme tu jamani, tuhimizane. Na la tatu anasema kutumia kipawa kwa kadiri ya Mungu alivyokuachilia. Kwa kila mtu ana kipawa chake. Hapa tumeona mfua dhahabu, tumeona seremala na apigaye fuawe. Kila mtu kipawa chake kinachangia kujenga ile nyumba moja. Kwa jambo la tatu, tunaitwa kutumia vipawa vyetu katika kuifanya kazi ya Mungu. Na jambo la mwisho, tujenge maisha yetu juu ya msingi imara, imani ya Kikristo. Amen. Hivyo ndio vitu vitatu nitaomba tuviangalie. Jambo la kwanza, kila mtu anamhitaji mwenzake. Hakuna mtu anayeweza kujimudu kwa kila kitu yeye mwenyewe. Kila mtu anamhitaji mwenzake kwa jambo fulani. Hapa anasema wakasaidiana. Wewe una hiki, mimi sina hiki, lakini mimi nina hiki, wewe huna hicho. Kwa hiyo kila mmoja anatoa kile alicho nacho kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa, hii kwaya kuu, simseme amen. Kwaya kuu, Kuna mtu anaweza kuimba sauti ya kwanza sana, si ndio? Mpeleke sauti ya nne. Wewe unasemaje? Anaweza. Wa sauti ya pili mpeleke sauti ya nne. Anaweza. Haya, sauti ya nne mlete sauti ya kwanza. Anaweza. Anaweza kuimba imba kiumeume, lakini haileti ile ladha. Kwa hiyo ulichonacho ukitoa na huyo akitoa, tunapata kwaya yenye harmony, inatoa sauti nzuri, watu wanafurahia, na Mungu mbinguni anatikisa kichwa kwa sababu kwaya imeimba kwa harmony. Kwa hiyo wapendwa, kila mtu ana jambo la kuweza kusaidia mwenzake. Kwa sababu hiyo tunahitajiana. Watu wanasema sitaki mtu kwangu. Nishasikia watu wa namna hiyo, eh? Kwetu tulikuwa naye huko huko Masama, sitaki mtu kwangu. Alafu kwa kuwa ana hela zake nyingi, matajiri tusikilizane, ana hela nyingi sana. Kwa hiyo kila kitu anataka dereva akachukue, lete, jaza friji, fanya hivi. Sitaki mtu kwangu. Haendi kwa mtu na yeye, anaenda kufanya nini? Ana kila kitu. Bwana asifiwe. Hata mtu akifiwa haendi, kwa sababu ana kila, hana shida. Haya, ika happen binti yake mkubwa akafa, tena msomi. Tena nani? Msomi. Nakwambia hadithi ya kweli ninayoijua. Kafa. Sasa yule mtu alipofiwa, watu wadogo kule wakaambizana, yule si anajifanya mjanja. Tukiona mtu ameruka pale, kwanza hawataki kwenda na wanazuia watu wasiruke pale. Hivi ikikutokea unafanyaje? Mbaya. Bwana asifiwe. Yaani wanazunguka zunguka hapo, hawataki kuona mtu unaenda kufanya nini? Rudi. Na usiporudi unaweza ukapigwa. Sasa ndugu alipokuja akamwambia, mzee, hii nini haijawahi kuonekana? Hii ni ile kitu yako hutaki watu waje kwako, wamegoma basi kuja hata katika hili. I tell you, alikwenda kutafuta vibarua, akapakia kwenye pickup wa kuchimba kaburi. Ukiona imefikia viwango hivyo, uko hatarini. Rudi haraka. Na Mungu alimfundisha kwa nguvu kubwa hiyo. Kitu alichofanya baadaye, aliomba aitiwe watu wote kwa unyenyekevu, akachinja ng'ombe, akawaomba msamaha. Alifikiri mali ni kila kitu. Kuna watu mnajifungia getini, mnafikiri mali ni kila kitu. Utafia ndani na utaozea ndani. Tunahitajiana. Mwambie jirani yako tunahitajiana. Sasa hilo ni moja la kuhitajiana. Kuna mwingine bwana, kwetu tu huko huko, taki taki taki, tajiri mwenye cheo, taki. Nikitaja mnaweza ukamfahamu, alafu kaniletea shida. Piga watu saki. Akaugua ndani, kaugua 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 kaugua. Sasa hawezi kutoka na mke hayupo, leta ukorofi mpaka kwa mke na hivi. Sasa alipougua watu wanapita barabarani pale, we fulani unayopita hapo njoo. Hakuna mtu anayeenda kwa sababu si mazoea yao. Amen, si mazoea. We fulani unisikii. Wakaanza kuambizana, nini fulani anaita leo, anaita watu waje kwake sana, anasemaga hataki mtu kwake. Ika happen binti mmoja akafunga moyo, hebu nimsikilize niende. Akaenda akakuta amefanya kila kitu huko kitandani na hawezi kutoka. Njoo usiogope. Binti anaogopa, njoo usiogope. Ambia ngoja nikaite. Akaenda kuita mtu, tena mchungaji, sio mimi lakini wa Kipentekoste. Sasa huyu ni jirani yetu, anasema hataki mtu kwake, unaendaje leo? Mbe kwa ni mchungaji akaamua kwenda nyenda nganya. Sasa kutafuta watu, watu wanasema huyu si hataki mtu kwake. Si anasema sihitaji mtu, unaenda kufanya nini? Kabidi watu wajitoe tu na kumsaidia. Ana na gari hawezi kuendesha. Iko Volkswagen, hawezi kuendesha. Tafuta dereva, kila dereva anasema gari ya fulani siendeshi. Unaweza ukafa hivi hivi hata kama ungepata msaada. Mwambie jirani tunahitajiana. Mwambie kwa nguvu tunahitajiana. Bwana asifiwe. Wakasaidiana wao kwa wao. Tunaitwa kusaidiana wapendwa, katika maisha haya. Tunaitwa kusaidiana nyumbani, tunaitwa kusaidiana kanisani, tunaitwa kusaidiana katika jamii. Sasa yule tuliyemsaidia hapa anisamehe tu. Kuna binti mmoja mnamfahamu, maana nilimsimamisha hapa Esther, sio? Mnamkumbuka Esther? Esther sijui yupo pamoja na sisi jamani. Hebu punga Esther kama upo. Au sema nipo. Aha, mama Esther, mimi nilimtaka Esther. Amepata shida almost mwaka. Na shida hiyo kweli inaweza ikatoa uhai. Lakini tukasimama hapa kwa muda mfupi, hebu tuokoe maisha huyu binti. Wakasaidiana wao kwa wao. Amen. Yule binti ameenda hospitali, amepona na amekuja ofisini kushukuru, ni shukuru wa sharika kwamba alipona. Na Jumapili iliyopita nafikiri walitoa shukrani. Yuko mzima. Amen. Esther ni mzima. Wakasaidiana wao kwa wao. Lakini mama angebaki naye kule, tungeweza tukachanga jeneza tukasema ametwaliwa rafiki yetu. Lakini kumbe jambo dogo, kwa kusaidiana tunaweza kutoboa. Amen. Tusaidiane wapendwa katika familia. Wale ambao tumebarikiwa tuinue wale wanyonge. Kuna watu wanabarikiwa wakishafika kwenye matawi ya juu wanavurumisha mawe kuwaua hata wale walioko kule chini. Angalia usikute ni mvurumisha mawe. Kuna msemo unaosema wapende watu unapopaa kwenda juu mlimani kileleni, kwa sababu utakutana nao ukishuka na wao wakifanya nini? Wakipanda. Utafanyaje? Itakuwa aibu sana. Tupendane wapendwa, tujenge umoja wa familia. Ule umoja ukihamia hapa kanisani, kanisa nalo linakuwa moja. Umoja ukihamia katika jamii, jamii nayo inakuwa moja. Jamii hiyo itakuwa na nguvu sana. Basi tujenge umoja. Amen. Huko nyumbani kuna vitu watu wanaitwa vivuruge. Mmeshasikia hiyo lugha? Kila nyumba ina kivuruge wake. Hata huyo kivuruge anahitaji asaidiwe kwa upendo. Acha kufuata maneno ya watu wanaokatisha tamaa. Amen. Acha kufuata maneno. Mungu amekuita kwa wito wako. Wewe una wito wako, yeye ana wito wako wa kukatisha tamaa. Songa mbele na hicho unachokifanya. Amen. Songa mbele. Achana na kina Sanbalati na Tobia. Hicho anachokijenga hata angepanda mbweha kingeanguka. Achana nayo. Mimi sikumsikiliza yule mtu. Na akapita akisema huyu anakufa, huyu anakufa, huyu mimi sijafa, sinipo. Bwana asifiwe. Hofu ni kiwanda cha shetani cha kufanya kazi yake. Ningepata hofu na kuingiza kwenye akili yangu ningekufa kweli. Kwa nini? Hofu ni kiwanda cha nani? Cha shetani cha kufanya kazi. Ondoa hofu. Wakikupiga saundi, songa mbele. Amen. Kuna watu ni madalali wa kupiga saundi kukatisha watu tamaa. Achana na hiyo. Jenga ujasiri, jenga imani, songa. Amen. Nahitaji watu wa namna hiyo. Maneno ya kutia moyo. Ambie uwe na moyo mkuu, utaweza, utaweza, utaweza. Bwana asifiwe. Wakati namtia mwanangu moyo Samuel, kakiwa kadunchu, kalikuwa kanasoma, sijui ilikuwa ni baby class pale Fuka English Medium. Afu kakienda kanarudi kanalia, fulani amenipiga, fulani amenipiga. Kanalialia, mama yake atakumbuka. Sasa alikuwa na mjomba wake mmoja. Kila siku, hey, kamwambia wewe ni mwanaume, na wewe simama kiume, komaa. Nilipata kesi nyingi. Samueli amenipiga, Samueli amefanya. Kaambia Samueli sasa acha, acha usiendelee. Samueli amening'ata. Maneno ya kutia moyo. Sasa unaweza ukatia moyo ukawa kama Samueli ukaanza kung'ata watu huko na kupiga, si sawa. Neno la kutia moyo linaweza kumtoa mtu kutoka maangamizi akasimama imara akasonga mbele tena. Pendwa Kingereka, tutiane moyo. Ukiona mwenzako anafanya jambo zuri, mwambie uwe na moyo mkuu, hilo ni jambo jema, endelea kulitenda. Amen. Atainuka na pengine huyu ndiye atakuja kukusaidia na wewe. Kama sio fulani alinitia moyo singekuwa hapa. Tutiane moyo.
Maana hujui huyu unayemtia moyo baadaye atakuwa nani, na yeye atakuwa sababu ya msaada kwako pia, kama sio yeye, watoto wake. Amen. Unajua hata wewe ulivyo ni matokeo ya msaada na kutiwa moyo na mtu fulani. Inawezekana kuna mahali ulifeli hata kwenye ada, baba alishindwa, mtu fulani akakukwamua pale, akamwambia kijana endelea, alafu sasa ni afisa, alafu hutaki kutia wengine moyo, unakuwa mtu wa namna gani? Bwana asifiwe. Kingereka tutiane, tusonge. Amen. Hata kazi kubwa iliyo mbele yetu ya ujenzi wa kupaua kule tunaweza, sema tunaweza. Tutiane moyo huko. Na Mungu akifurahiwa kwa kutiana moyo anatubariki sisi wanawe. Mungu anatuita kuwa watu wa kutiana moyo ili na yeye aweze kutubariki badala ya kukatishana tamaa. Tumia ulimi wako kujenga na sio kubomoa. Tumia ulimi wako kuponya watu na sio kuhatarisha maisha yao. Lakini jambo la tatu, kila mtu ana jukumu katika jambo hili tuliona la kufanya katika kujenga ufalme wa Mungu. Mwambie jirani, kila mtu ana jukumu. Hapa tunaona kila fundi amefanya kazi yake, lakini kwa jambo moja. Kila mmoja ana kipawa cha kwake, na akifanya kwa kipawa chake jambo hilo linakuwa jema na linaendelea. Kila mmoja atumie kipawa chake ili tuweze kuujenga mwili wa Kristo. Amen. Sasa shida iliyoko hapa kwenye vipawa ni wale watu wenye vipawa vikubwa wanataka walingane na wenye vipawa vidogo. Si sawa. Kila mtu kwa kadiri Mungu alivyombariki, tumia kipawa na baraka hizo zaidi ya yule ambaye hakupewa kiasi ulicho nacho. Na mtu mmoja ananielewa. Hivi tunawekeana uwiano 2000 sijui nini, alafu kila mmoja anajibana hapo kwenye uwiano. Si sawa sana. Amen. Kipawa changu si sawa na cha kwako, cha kwako si sawa na cha yule. Kila mtu atumie kipawa chake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uzuri kadiri ya kutumia kipawa chako ndivyo Mungu anavyoongeza baraka zake kwako, ndivyo anavyoendelea kuking'arisha, na ndivyo utakavyozidi kupata raha na furaha hapa duniani. Amen. Tutumie vipawa vyetu katika kusaidiana. Kila mmoja kwa kipawa chake akitumie kusaidiana. Usidharau kipawa chako kidogo. Hapa kuna huyu anasema apigaye fuawe. Unajua fuawe? Gen Z hatutajua sana, lakini wale wa zamani wanaweza kujua ile ngozi ilikuwa inawekwa kwenye moto inapigwa. Kuna mtu anaweza kuikumbuka hiyo? Inawasha moto, ndio fuawe. Ni kazi ndogo sana, lakini asipofanya yule anayelainisha chuma kule hawezi, sio? Hawezi. Yule anayeweka sijui nyundo ya kuchoma kitu fulani hawezi. Huyo akipiga fuawe, yule anachoma chuma, moto unawaka, kazi inaendelea. Usidharau kipawa kidogo ulicho nacho, hicho hicho kitumie, kitafanya mambo makubwa. Amen. Hebu nisaidie kumwambia jirani, kipawa kidogo kitafanya mambo makubwa. Tufanye sasa. Jambo la mwisho la nne, anasema kazi imara inahitaji msingi imara. Huyu anamwambia seremala, kazi yako ni nzuri, kaza, na akaikaza. Ni ule mstari wa 7 katika somo letu. Anasema neno pale, anasema seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Kazi imara inahitaji msingi imara. Tukihitaji kujenga umoja wa kweli, ni lazima tujenge katika msingi wa neno la Mungu. Amen. Ni lazima tuwe na msingi wa neno la Mungu ndani. Huo msingi utatusaidia kukwepa majaribu yote.
Tutapita. Zaburi ya 46:1 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kuna uwezekano wa kupita kwenye mateso na changamoto fulani fulani. Wenye neno la Mungu, msingi imara, wao wanapita. Kwa nini? Msingi umejengwa kwenye neno la Bwana. Tusione vijana wetu tunawabariki hapa ni jambo dogo, wanaenda kufundishwa pale. Ni msingi unawekwa, na ule msingi utawasaidia mpaka maisha yao. Majaribu yatakapokuja, msingi wa neno la Mungu ulio ndani yao utawasaidia kuvuka. Miumbisho iliyoko sasa hivi ya imani huku duniani, wakiwa na neno la Mungu walilo nalo ndani yao ambalo ndilo msingi, haitawayumbisha. Kila mtu anataka kuanzisha hema lake kwa sababu zake, kwa mstari wake. Lakini wanafunzi tunaowafundisha wakijenga hiyo misingi, na sisi tukiwa na hiyo misingi, hawatayumbishwa. Tujenge misingi yetu imara kupitia neno la Mungu. Wazee wetu wakajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wakaunganisha kanisa, kanisa likasonga mbele. Na sisi wapendwa, tukiunganisha nguvu zetu tunaweza kufanya mambo makubwa. Ukiwa na kimtaji chako kidogo na mwingine ana kidogo, mkaunganisha, mnaweza mkaanzisha kiwanda. Hebu sema kiwanda. Tuna shida moja tu, kuaminiana. Tungeliweza kuaminiana kwamba nimetoa mtaji huu na huyu ametoa na huyu ametoa huu, alafu kikawa kitu kikubwa, tukaanzisha kitu kikubwa, alafu tukaenda kwa uaminifu, tungalikwenda mbali sana. Lakini kila mmoja anakuwa na jicho la kwamba hapa ni mzidije mwenzangu. Hiyo ndio imetufanya tunaendelea kuwa maskini. Tunaitwa kusaidiana, tunaitwa kuwa waaminifu ili tujenge maisha yetu katika msingi imara, lakini pia na maendeleo yasonge mbele. Kingereka tunaitwa kuwa wamoja. Sema amina. Kingereka tunaitwa kupendana. Tutabebana na tutafika mbali. Na mimi nasema nikiwa hapa tutabebana bebana. Sasa shida ninayoiona hapa Kingereka, kishaweza kumbeba mtu, anaenda kumwambia mwenzake ambaye hata hastahili kubebwa, nenda, wamemchangia fulani, na wewe nenda, nenda, nenda. So naletewa mpaka watu kutoka huko huko ambao hata si wa hapa. Na wengine ukimsoma hivi, ukivaa miwani nzuri, hahitaji msaada huo anaohitaji, anahitaji kutiwa moyo. Tusaidiane, tujenge umoja, tusonge mbele. Wazee wetu wakasema tunataka tujenge ushirika wa watu wenye furaha, upendo, umoja na amani. Una furaha? Hebu wenye furaha tupungiane. Amen. Mimi nafikiri hapa wengine waongo. Huzuni ulionayo haijakupa furaha. Lakini wazee wetu wakasema wanataka wajenge ushirika, na sasa nisema usharika wa watu wenye furaha, wenye umoja, wenye upendo, wenye amani. Na hawa hawa kwa msingi wa Zaburi ya ile ya 133 ndio wanabarikiwa. Na sisi washarika wa Kingereka ndio tunaofanya nini? Tunaobarikiwa. Lakini kwa msingi huo hawa hawa wenye furaha, wenye umoja, wenye amani ndio wataurithi pia uzima wa milele. Na Bwana alibariki neno lake na kila mwenye